Kwanza tuna mgogoro wa kimaadili hapa kwamba mtunga sheria anapokuwa mvunja sheria, kwa sababu hilo linatufanya hata sheria nyingine alizotunga tuzione hazina maana, kwa sababu amezitunga na akazivunja yeye mwenyewe. Sawa sawa. Ni mgogoro wa kimaadili. Mtunga sheria anapokuwa mvunja sheria anafanya na sheria nyingine zote alizotunga zionekane hazina maana. La pili ni la kitaifa. Tuna mgogoro wa kitaifa. Tunathamini mno matokeo kuliko njia za kufikia matokeo. Kwa hiyo yani ni sawasawa na kumthamini tajiri bila kujiuliza amepataje utajiri. Kwa hiyo hawa tuwaheshimu kwamba ni wabunge bila kujali wamepita njia gani kufika bungeni. Ni mgogoro wa kitaifa. Tuna taifa ambalo linathamini sana matokeo kuliko njia za kufikia matokeo. Kwa hiyo kwenye somo la hesabu, kama una jicho la kuibia mwenzako kawekaje jibu, maadamu unajua kutazamia, basi umepata jibu sahihi. Sisi tukubali wewe umeshinda mtihani, lakini kumbe umetazamia.
Swala zima sio msimamo wangu, swala zima ni msimamo wa sheria na katiba. Kwa hiyo msimamo wa sheria na katiba uko wazi kabisa. Actually ni jambo linalosikitisha sana kuona ya kwamba chombo cha bunge kinachotunga sheria kinaweza kikasimamia uvunjifu wa sheria na katiba. Na jambo hili kwa kweli wabunge wa CCM wamelisema na wengine wanasema huku pembeni ya kwamba iko wazi sana ya kwamba katiba inasema ya kwamba kila mbunge anapaswa na chama ambacho ndicho kinachomtuma bungeni akiwakilisha wananchi, na kila mbunge aliyoko bungeni anapaswa atokane na chama. Iko pia very clear ya kwamba mtu akipoteza wanachama wake kwenye chama chake, basi automatically anapaswa apoteze nafasi yake aliyokuwa nayo bungeni. Na bila kumung'unya maneno, hata wao wabunge wenyewe wamekiri bungeni ya kwamba wamefukuzwa. Mmoja wao amekiri kabisa kwamba tulifukuzwa. Inakuwa kidogo inasikitisha ya kwamba swala la utawala wa katiba na sheria kwa baadhi ya viongozi wetu linakuwa kama ni jambo ambalo linahitaji utafsiri tofauti kulingana na ni nani kiongozi au matakwa ya mtu. Na kama tutaendeleza swala hili la kwamba tufuate matakwa ya kiongozi badala ya matakwa ya katiba, ukweli ni kwamba tutakuwa tunaliongoza taifa ambalo hatimaye halitatawalika. Kwa sababu ni hivi hivi mataifa ambayo yamekuwa na shida nyingi yalianza tu kupuuza vitu mbalimbali na kuwaacha pia watu wachache kufanya vitendo vya kibabe na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na katiba. Kwa hiyo bila kumung'unya maneno, ningesema iko wazi ya kwamba jambo hilo ni kinyume na katiba. Wamekiri wabunge wenyewe ndani ya bunge, chama chenyewe kinakiri, kinasema kwamba tumefukuza wanachama wetu, tumeandika barua. Sasa sielewi tatizo linakuwa liko wapi. Amekuwepo pia mbunge mmoja wa CCM juzi tu akithibitisha ya kwamba yeye mwenyewe anaona ya kwamba wamevunja katiba. Hilo ni kinyume na katiba. Hata siku alipokiri mbunge wa Chadema bungeni ya kwamba alifukuzwa ubunge, palikuwa na kelele zinazosikika pembeni zikisema ya kwamba wamefukuzwa hao. Sasa ni nini kinachozuia uamuzi ulio clear kufanyika? Na ni mbaya kwangu mimi, nisamehe nikitumia maneno haya, kwangu mimi naona kama ni dharau kwa wananchi panapokuwepo kiongozi awaye yote anayeonyesha kwamba anaweza akatumia sababu iwaye yote mamlaka yake ambayo kwa kweli anakuwa hana mamlaka nje na katiba. Mamlaka yoyote tukisema ni mamlaka yetu, inapaswa iwe ni mamlaka inayotokana ndani ya katiba. Nje ya katiba huna mamlaka. Kwa hiyo sielewi ni mamlaka gani inayotumika kuhalalisha uvunjaji wa katiba, kwa sababu katiba inapaswa iwe juu ya mwanadamu mwingine yeyote.
Binafsi mimi nasema watu wanaingia bungeni kwa utaratibu, na taratibu ziko wazi ndani ya vyama na taratibu ziko ndani ya katiba, ni namna gani mtu anaweza akafika bungeni. Sasa cha msingi ni kwamba ili nidhamu iweze kupatikana na watu waweze kutendewa wema kama raia, kila ambaye anapaswa kuingia bungeni aingie bungeni katika utaratibu uliowekwa, ima kupitia vyama, kwa sababu vyama ndivyo ambavyo vinavyowaandaa watu wake, hata wale ambao waliopigiwa kura za majimbo. Ina maana watu walipitia kwenye michakato ya chama, kura za maoni. Baada ya kupita kura za maoni, wale ambao waliopita, chama kikakaa kikawafikisha waende kwa wananchi, wananchi wakachagua.
Na hata viti maalum pia wanatakiwa wapatikane katika njia ambayo imewekwa kwa utaratibu wa chama na mfumo wa katiba ya nchi kama ilivyo, ile nidhamu na ile taratibu za kinchi ziheshimiwe. Mimi ndio maoni yangu. Naitwa Hussein Chifupa, imamu wa msikiti.